Kwenye hii video tutaangalia hii hapa ungeweza, ninge, hange, na pia tutasoma unaweza, hanaweza, lakini pia tutaangalia naweza, matumizi ya may, lakini pia tutaangalia ninge, asinge, tunge, wange, na hii pia kwamba siwezi, hawezi, hatuwezi, na hii pia kwamba ungeweza kuona. Swahili and English number 1. Unaweza kusoma. Unaweza kusoma. You can read. You can read. 2. Number 2. Unaweza kusikiliza. Unaweza kusikiliza in English. You can listen. Listen. You can listen. Namba 3. Unaweza kuzungumza. Unaweza kuzungumza. You can speak. You can speak. So here actually unaweza ukasema kwamba haliweza. So we have this pronoun. Hizi ni subject I means mimi ni Swahili. So when you want to talk about an example, first tutasema nili, nili, mimi ni. Mfano I can go, naweza kwenda. Another is she. She means yeye, yeye wa kike. For instance, she can means anaweza. Sawa. Mfano mwingine ukasema she can go. She can go, yeye anaweza kwenda. So utagundua kwamba hapa ni utofauti wa subject, yani pronoun, wahusika. Mfano she, yeye wa kike, anaweza. Ehe. I, mimi, I. I means mimi. So I can, maki mimi naweza, right? And they, wao. Wao wanaweza, they can. You see? So let's look about number 4. Unaweza kusaidia. Number 4. Unaweza kusaidia. You can help. 5. Unaweza kusubiri. Unaweza kusubiri means you can wait. You can wait. 6. Unaweza kuuliza. You can ask. You can ask. 7. Unaweza kuelewa. Unaweza kuelewa, which means you can understand. Kwa Kiingereza utasema you can understand. 8. Namba 8. Unaweza kuona. Unaweza kuona. Kuona is see. So you can see. You can see. Unaweza kuona. Okay, alright. Namba 9. 9. Unaweza kukaa. Unaweza kukaa. You can sit. You can sit. Alright. Namba 10. Unaweza kukaa. Namba 10. Unaweza kusimama. Unaweza kusimama means you can stand. You can stand. 11. Namba 11, unaweza kucheza. Unaweza kucheza means you can play. You can play. You can play. And unaweza kufanya kazi. Unaweza kufanya kazi means you can work. You can work. Right? And 12, unaweza kucheza. Unaweza kucheza. You can play. So here's a play, kucheza. Kucheza mpira, sio kucheza mziki. Kucheza mziki we say dance. Dance. You can dance means unaweza kucheza. Okay, lakini ni mziki, sio mpira. Okay, unaweza kufanya kazi, you can work. Alright, number 1.
Naomba kuingia. Naomba kuingia. May I come in? Naweza kuingia au na naomba kuingia. May. Kutumia may ni kuomba. You just asking for permission. Alright? So unaomba. We use naomba once you use may. May I come in? Naweza kuingia. Number two, naomba kutoka. Naomba kutoka. May I go out? Manake unatoka ndani kwenda nje. May I go out? Number two, tatu. Number three, naomba kuongea. Naomba kuongea. May I speak? May I speak? Number four, naomba kukaa. May I sit down? Naomba kukaa. May I sit? May I sit down? Sawa. Namba tano, five, naomba kusimama. Number five, naomba kusimama. May I stand up? May I stand up? Namba sita, naomba kusoma. Six, six, naomba kusoma. May I read? May I read? May I read? Number seven, seven, naomba kuandika. Naomba kuandika. May I listen? May I listen? Listen kusikiliza. Okay. Namba tisa, naomba kuuliza. Naomba kuuliza. Namba tisa, naomba kuuliza. In English is may I ask a question? May I ask a question? Okay. Number 10, number 10, naomba kujibu. Naomba kujibu. You are supposed to say in English, may I answer the question? May I answer the question? Naomba kujibu swali. Naomba kujibu swali kwa Kiingereza tunasema may I answer the question? Naomba kujibu peke yake unasema may I answer? May I answer? Sawa? So namba 11 utasema naomba kusaidia. Naomba kusaidia in English. May I help you? May I help you? 12, 11. Naomba kujifunza. Naomba kujifunza. May I learn this? Hapo tafsiri yake kusema may I learn this? May I learn this? May I learn this? Manake naweza kujifunza hiki au hili. Naweza kujifunza hiki au hili. You see? Yes. And namba 13. Naomba kufundisha. Naomba kufundisha. May I teach this? May I teach this? Naomba kufundisha hili au hiki. May I teach this? Sawa? Na ukisema 15, 15, naomba kuona. Naomba kuona means may I see it? May. Okay. Number one. Number one. Nitakupenda daima. Nitakupenda daima. Means in English, I will love you forever. I will love you forever. Two, tutakuwa pamoja milele. Tutakuwa pamoja milele. Means we will be together forever. We will be together. We will be together forever. Forever in Swahili maanake ni kwamba milele. Namba tatu, three. Nitakulinda daima. I will protect you always. Nitakulinda daima. I will protect you always. Four, tutashirikiana maisha yetu. Tutashirikiana maisha yetu. We will share our lives together. We will share our life together. Five, nitakufikiria kila siku. Nitakufikiria Means I will think of you every day. I will think of you every day. 6. Tutafurahia kila wakati pamoja. Tutafurahia kila wakati pamoja. Means we will enjoy every moment together. We will enjoy moment, every moment together. 7. Nitakusikiliza daima. Nitakusikiliza daima means I will always listen to you. I will always listen to you. Number 8. Tutajenga ndoto zetu pamoja. Tutajenga ndoto zetu pamoja. 8. Namba 8 hiyo. We will build our dreams together. We will build our dreams together. Alright. Number 9, namba 9. Nitakusaidia katika kila hatua. Nitakusaidia kila hatua. Katika kila hatua means I will support you in every step. I will support you in every step. Number 10. Tutapendana daima. Tutapendana daima. We will love each other forever. We will love each other forever. 11. Alright, and if you need a class, unataka kujifunza zaidi kuongea, basi chukua hizo namba hapo, nitafute kuongea, lakini kuna gharama utachangia, kuna gharama utachangia. Yes, so tell me this one, unaweza kusoma in English, in Swahili, in English please. Tell me unaweza kusoma in English. So others I will help you. Unaweza kufundisha, unaweza kufundisha means you can teach, you can teach. And unaweza kusaidia, you can help. Unaweza kusafiri means you can travel, you can travel. And unaweza kucheza, you can play. Unaweza kufanya kazi, you can work. Unaweza kusikiliza, you can listen. Na hapa naelekeza kwa haraka kwa sababu hivi kama tumeshavipitia, si ndio? Yes. Unaweza kutazama, you can watch. Unaweza kujibu, you can answer. Unaweza kuuliza, you can ask. You can ask. Unaweza kusubiri, you can wait. Unaweza kufika, you can arrive. Arrive maanake ni kuwasili. Kuwasili namaanisha kufika. Alright? Kufika. Alright? Sawa. So tell me the unaweza kusoma in English please through the comment section there. And also if you need a private lesson or group, you come from abroad, it's better you take your number there and then text me via WhatsApp and then I will respond on time. Thank you. Wow. And this one as you starting by that one, unaweza kuelewa. And tell me all those this through a comment and then tell me unaweza kuelewa in English. What does it mean? What does it mean? And unaweza kuimba, unaweza kuimba means you can sing. You can sing. Unaweza kukimbia, you can run. You can run. Unaweza kuogelea. Kuogelea means swim. So you can say you can swim. Unaweza kuogelea. Okay, and unaweza kucheka means you can laugh. You can laugh. And unaweza kulala. Unaweza kulala is you can sleep. You can sleep. Unaweza kufungua means Unaweza kufungua means you can open. You can open. Unaweza kufunga. You can close. Je, tell me. Kufunga huu mwezi wa Ramadhani wa hawa Wakristo wale waliofunga, tunatumia neno gani kufunga? Tell me, niambie kwenye comment. Je, ni close au ni ipi? Niambie. Okay, unaweza kuleta, I mean, kuleta, that is kuleta. Unaweza kuleta, you can bring. Unaweza kuchukua, you can take. Unaweza kuonyesha, you can show. Unaweza kurudi, you can return. You can return. Wow, number one, ungeweza kuona. Ungeweza kuona means you could see. You could see. Ungeweza kuona. Number two, ungeweza kumwelewa. Ungeweza kumwelewa means you could understand. You could understand him or her. But here there is a difference. Alright, him tunasema, okay guys, him tunasema ni yeye wa kiume. Sawa, na a yeye wa kike. Elewa hii hapo. Kwa nikisema kwamba ungeweza kumwelewa, sasa wewe utajua him ni wa kiume, kumwelewa nani? Yeye wa kiume. Na ungeweza kumwelewa yeye nani? Wa kike. Utaangalia hapo kwamba you could understand him, ungeweza kumwelewa. You could understand her, ungeweza kumwelewa ye either wa kike or wa kiume. Okay. Oh yes. So it is like that. And number 4, ungeweza kulala naye. Ungeweza kulala naye. 4, you could sleep with him. You could sleep with him. Nimekwambia him ni wa kiume, maana yake mimi namwambia wa kike, msichana kwamba ungeweza kulala naye. Him wa kiume, kwamba ungeweza kulala naye wa kiume. And you could sleep with her, ungeweza kulala naye yeye wa kike, si ndio? Alright. Number 5, ungeweza kuja. Ungeweza kuja. You could come. And 6, ungeweza kwenda. You could go. You could go. 7, ungeweza kusema. You could say. You could say. Number 8, ungeweza kusoma. You could read. And 9, ungeweza kuandika. Ungeweza kuandika. You could write. Number 10, ungeweza kupika. Ungeweza kupika. You could cook. You could cook. Namba 11, ungeweza kujaribu. Ungeweza kujaribu. You could try. You could try. And namba 12, ungeweza kujifunza. You could learn. You could learn. You could learn, right? 13, 13, ungeweza kusikiliza. Ungeweza kusikiliza. Wow. Number 1, I can see. Ninaweza kuona. Number 2, you can come. Unaweza kuje. Number 3, he can read. Anaweza kusoma. Number 4, she can cook. Anaweza kupika. Number 5, we can learn. Tunaweza kujifunza. We can learn. Tunaweza kujifunza. Number 6, they can travel. They can travel. Wanaweza kusafiri. Wanaweza kusafiri. 7, it can move. It can move. Ninaweza, I mean inaweza, but if you use subject it, ukitumia subject it, maanake unaanza na I, you start you from the beginning, you start with I, ni, ina. It can move, inaweza.
It can go, inaweza kwenda. It can come, inaweza kuja. So it can move means inaweza kusogea, inaweza kusogea au inaweza kuama. Alright? Number 8. I can write. I can write, ninaweza kuandika. Number 9. You can ask, unaweza kuuliza. Number 10. We can help. We can help. Tunaweza kusaidia. 11. They can work. Wao wanaweza kufanya kazi. They can work. Wanaweza kufanya kazi. And 12. She can sing. She can sing. Anaweza kuimba. Anaweza kuimba. Wow, number 1. Ungeweza kuona. Hungeweza kuona. You could see. Hungeweza. You could see. Number 2. Angeweza kuelewa. Hangeweza kuelewa. She or he or it. That's one. An, a, a. Tunaanza na a kwenye kuongea. Anaweza, angeweza kuelewa. She could understand. Angeweza kuelewa. Or he could understand. Angeweza kuelewa. Number 3. Teacher angeweza kufundisha. Teacher angeweza kufundisha. The teacher could teach. The teacher could teach. Number 4. Wangeweza kuja. They could come. They could come. 5. Ungeweza kuandika. You could write. You could write. 6. Angeweza kupika. He or she. You say she could cook. Angeweza kupika. Or he could cook. Alright? You get it? 7. Wangeweza kujifunza. Wangeweza kujifunza. We could learn. We could, there is a mistake. We should say tungeweza kujifunza because of we starting with two, two, tunge, tunge, tungeweza kujifunza. We could learn. 8. Angeweza kusoma. She or he could read. 9. Teacher angeweza kusaidia. Teacher angeweza kusaidia. The teacher could help. The teacher could help. Number 10. Wangeweza kusafiri. They could travel. They could travel. Namba 11. Ungeweza kuuliza. Ungeweza kuuliza. You could ask. You could ask. 12. Angeweza kujibu. Angeweza kujibu. She could answer. She could answer or he could answer. Okay? Wow. Wow. Number 1. Siwezi kuona. Siwezi kuona. I can't see. I cannot see. Number 2. Huwezi kuja. Huwezi kuja. She cannot come. You cannot come. Maana huwezi kuja. You cannot come. Number 2. Huwezi kuja. You cannot come. Number 3. Hawezi kusoma. Hawezi kusoma. She cannot read. He cannot read. Okay? Number 4. Hatuwezi kupika. Hatuwezi kupika. Hatuwezi kupika. We cannot cook. We cannot cook. 5. Hawawezi kusafiri. 5. Namba 5. Hawawezi kusafiri. They cannot travel. They cannot travel. 6.
Haiwezi kusikia. Haiwezi kusikia. Haiwezi kusikia. It cannot hear. It cannot hear. 7. Siwezi kuuliza. Siwezi kuuliza. I cannot ask. I can't ask. I cannot ask. 8. Huwezi kujibu. You cannot answer. You cannot answer. 9. 9. Hawezi kusaidia. Hawezi kusaidia. Miss, he cannot help or she cannot help. Number 10. Hatuwezi kujifunza. Hatuwezi kujifunza. We cannot learn. We cannot learn. Namba 11. Siwezi kuuliza. Wow. Number 1. Nisingeweza kukuona. I say nisingeweza kukuona means I would not be able. I would not be able to see you. I would not be able to see you. Nisingeweza kukuona. Number 2, nisingekuje. Nisingekuje. I would not come. I would not come. 3, nisingekuita. Nisingekuita means I would not call you. I would not call you. 4, nisingekupenda. Nisingekupenda. Light kama ungekuwa mbali na mimi, nisingekupenda. So nisingekupenda in English, I would not love you. I would not love you. 5. 5, nisingekusaidia. I would not help you. I would not help you. Nisingekusubiri. I would not wait for you. I would not wait for you. Nisingekusubiri. I would not wait for you. 7. Nisingekusamehe. Yaani kama ungeniumiza, nisingekusamehe. Utasemaje nisingekusamehe? Utasema hivi, I would not forgive you. I would not forgive you. Nisingekusamehe. And number 8, nane, nisingekusikiliza. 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 I would not listen to you. I would not listen to you. Number 9, tisa, nisingekufuata. Nisingekufuata. I would not follow you. I would not follow you. I would not follow you. 10, nisingekukumbuka. I would not remember you. I would not remember you. 11, nisingekutembelea. Nisingekutembelea. I would not visit you. I would not visit you. 12, nisingekujibu. I would not answer you. I would not answer you. 13, nisingekuamini. Nisingekuamini. I would not believe you. I would not believe you. Namba 14, nisingekukataa. Nisingekukataa. I would not refuse you. I would not refuse you. 15, nisingekufundisha. Nisingekufundisha. I would not teach you. I would not teach you. Wow. Number 1. Let us look examples of neno may. May, permission, ruhusa. For example, naweza kuondoka. Naweza kuondoka sasa au naomba niondoke sasa hivi. Naomba kuondoka. Naomba kuondoka or naweza kuondoka sasa. May I leave now? May I leave now? Number 2, unaweza kunipa kalamu?
Unaweza kunipa kalamu? May you give me a pen? May you give me a pen? Namba tatu, anaweza kuingia. Anaweza kuingia. Anaweza kuingia. May he enter? May she enter? Je, anaweza kuingia? May he enter? Yeye wa kiume. May she enter? Yeye wa kike. Number four, tunaweza kuuliza swali? Tunaweza kuuliza swali? May we ask a question? May we ask a question? May we ask a question? Number five, wanaweza kutumia simu? Wanaweza kutumia simu? May they use a phone? May they use a phone? Number six, haiwezi kwenda shule. Haiwezi kwenda shule. May it not go to school? May it not go to school? Seven, naweza kupata maji? Naweza kupata maji? May I have some water? May I have some water? May I have some water? Number eight, unaweza kufunga dirisha? Unaweza kufunga dirisha means may you close the window? May we close the window? Tisa, anaweza kuwa na chakula? Anaweza kuwa na chakula? May he have a food? May she have a food? Je, anaweza kuwa na chakula? May she have a food? May he has a food? Okay. Number 10, tunaweza kuanza. We may start. Tunaweza kuanza. May we start? That's a question. So we're supposed to say tunaweza kuanza. Tunaweza kuanza. May we start? May we start? May we start? Na kutaka kusema naweza kufanya, naweza kuanza. May I start? I, instead of we, you put I for your personal, kwamba naweza kuanza. Okay, thank you very much. Naomba kushare hii video kwa marafiki zako kwenye magrupu and then acha comment yako. Thank you very much.